Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Ijumaa tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka 2018. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 aya ya 34 hadi ya 42, na Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Tusikilize Injili. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketesheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, wazo kuu la siku ya leo ni kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Wapendwa watazamaji, Yesu Kristo amefufuka ili kutuletea uzima, na ili tuweze kupata uzima huo, hatuna budi kumsikiliza yeye na kuona umuhimu wa matendo yake makuu katika maisha yetu. Ndiyo maana katika Injili ya leo Yesu Kristo anafanya muujiza wa kuwalisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili ili aweze kuonyesha uwezo wa kimungu katika maisha ya watu. Yesu alifanya muujiza huu baada ya kutambua shida waliokuwa nayo makutano wengi, na makutano waliamua kumfuata Yesu kwa sababu waliziona ishara mbalimbali alizowafanyia. Walivutika sana kwa Yesu kutokana na mambo mengi ya kimwili aliyowafanyia, na ndio sababu walitaka kumfanya mfalme wao. Yesu kutokana na umungu wake alitambua shida ya njaa waliokuwa nayo wale makutano, na ili waweze kumsikiliza walihitaji kuwa na nguvu ya kimwili. Na tangu mwanzo alijua nini cha kufanya ili makutano wapate kula, kwani tangu mwanzo alitambua uwepo wa kijana mwenye mikate 5 na samaki wawili, jinsi alivyomuona na kumtambua Nathanieli chini ya mtini, rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya 48. Au jinsi alivyofahamu historia ya mwanamke Msamaria, rejea Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 18. Hii inaonyesha jinsi gani Yesu anavyomfahamu mwanadamu katika hali yake ya kiroho na ya kimwili. Swali alilomuuliza Filipo na jibu lililotolewa linaonyesha ni jinsi gani yeye aliwaza gharama itakayotosha kununua mikate ya kuwatosha makutano, kwani alijibu mikate ya dinari 200 haiwatoshi, labda kila mmoja apate kidogo tu. Wapendwa watazamaji, mtu anaweza kusema hili haliwezekani kwa vile rasilimali ni chache. Licha ya uchache wa rasilimali, Yesu alifanya muujiza. Yesu alitoa utajiri kutoka kwenye ufukara wa mtoto mwenye mikate 5 na samaki wawili. Hii inaonyesha hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Alibadili kilichokuwa kidogo kikawa kikubwa. Yesu aliwagawia makutano mkate. Tendo hili ni dokezo la Ekaristi Takatifu ambayo maana yake ni shukrani. Neno hili Ekaristi linatokana na neno la Kigiriki Eucharistein linalomaanisha kushukuru, na ndiyo maana Yesu alimshukuru Mungu katika muujiza huu wa kuongeza mikate. Pia anaonyesha nafasi ya Mungu katika muujiza huu, na watu hawa 5,000 wanawakilisha jumuiya ya waamini wanaoshibishwa kwa Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wapendwa, tendo hili linadokeza juu ya Ekaristi. Bwana wetu Yesu Kristo anajitambulisha mwenyewe akisema, mimi ndimi chakula cha uzima. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35. Hivyo tunaposhiriki na kupokea Ekaristi Takatifu, tunapokea Yesu mwenyewe. Tendo hili la kuwalisha watu 5,000 linadokeza pia tendo la upendo wa Yesu Kristo utakaotimilika katika karamu ya mwisho. Rejea Injili ya Mathayo sura 26 aya 26 hadi 29, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula kiwezacho kushibisha roho za watu. Na yeye amekuja ili wote wawe na uzima, tena wawe nao tele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 10 aya ya 10. Kitendo cha kukusanya vipande vya mikate vilivyosalia kinaonyesha tabia ya Wayahudi ya kukipa chakula heshima. Hapa tunakumbushwa kuthamini na kuheshimu chakula. Wapendwa watazamaji, mkutano walimfuata Yesu kwa sababu walimuona kama kimbilio la matatizo yao. Hivyo waliendelea kukaa na Yesu hata wakasahau mahitaji yao ya msingi kama chakula, licha ya muda au licha ya kuwa nyikani. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya 35. Tujiulize, mimi na wewe tunamfuata Yesu ili iweje au ili tupate nini? Wapendwa watazamaji, tunaalikwa kutambua shida za wenzetu. Pia tunafundishwa kuwa na moyo wa sadaka na majitoleo kwa wahitaji. Tusitawanye mali ovyo, bali tuitumie kwa kusaidiana. Tumwombe Mungu atujalie imani, kwani hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya 37. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tumkimbilie Yesu daima katika maisha yetu. Yeye anatusaidia katika yote tuombayo kwa imani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Festo Ambasa Charles kutoka Jimbo Katoliki la Musoma. Ninasoma mwaka wa pili wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea.